Naomba tu mninukuu vizuri, maana mimi ni Mkristo na ni mwalimu wa vyuo na ni mwalimu wa church history. Kwa hiyo nafahamu kabisa. Sikiliza, huwezi kufa. Sasa kipaimara Kiswahili Kiingereza nini? Kipaimara Kiswahili, sacrament of confirmation. Sacrament of confirmation. Yaani ni sakramenti inayokufanya uthibitike, ujitegemee kiroho. Sasa kitu ambacho sio sawa sawa, nguvu za kiroho haziingilii mdomoni. Huwezi kula kitu ukapata nguvu za kiroho. Nisikilize sana uweze kuelewa. Amen. Amen. Chochote kinachoingilia tumboni kinakwenda chooni. Nisikilize sana, wala usikasirike ambaye unatumia kipaimara. Naomba tupendane tu, kwa sababu hapa tupo kutengeneza. Halafu naomba usikasirike na kuomba urudi tu kwenye historia uone hivi vitu vilianza lini na kwa nini, na tarehe za kuanza hivi vitu zipo. Sikuchambi, nataka Ukristo tuwekane sawa sawa. Amina, amen, amen. Ni sawa hata meza ya Bwana, huwezi kubadilishwa kwa kula mkate na ile divai. Hapana, hapana. Unaelewa? Ni sawa na hii Biblia. Umeiona hiki kitabu eh? Watu wengine akibanwa na matatizo anachukua hii Biblia eti anajiwekea kichwani. Huwezi kupona kwa kujibandika hili kitabu kichwani. Sijui mnanisikia? Huwezi kusaidika kwa kubeba hili kitabu hivi lilivyo wewe eti sasa nijiwekee hapa. Huwezi. Kinachotakiwa ni hili neno lililoandikwa humu ulichukue liingie moyoni mwako, ili kwa kuliamini likuunganishe na Mungu anayebadilisha. Mmenisikia ninyi watu? Mnanisikia? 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 Wangapi wananisikia? Wangapi wananisikia? Punga hivi mkono. Na ninaomba tu Wakristo wote, natamani kama ingewezekana ni wakusanye Wakristo wote wa madhehebu yote niongee nao, kwa vile tu hawawezi kuwa tayari, lakini nadhani ipo siku itafika tuongee, yani ukweli, tuweke wazi kila kitu, kwa sababu shida ipo, uharibifu upo, udhaifu wa kiroho upo, na kilichosababisha miaka yote kanisa lipoteze nafasi yake ni kumwacha Roho. Yesu akawaambia wanafunzi katika Luka 24:49. Naomba nisome hapa, naomba nisome hapa, msiogope, twende pamoja. Amina. Biblia inasema hivi, inasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao wapi? Juu. Yesu akawaambia msitoke Yerusalemu, wale wanafunzi wakae mpaka wavikwe uwezo. Semeni amina sasa mpaka kule. Amen. Amen. Kwa hiyo tunapoongea Roho Mtakatifu asubuhi ya leo, tunamuongea Mungu katika nafsi ya tatu, na tutakapoanza kuomba tutamuomba Mungu ashuke. Na atashukaje? Kwa njia ya Roho wake. Yaani katika hivi viwanja leo, hebu nitazame, nakwambia hivi, sikiliza. Katika hivi viwanja leo Mungu anakwenda kushuka. Wangapi wamewahi kumwona Mungu akishuka? Wangapi wanataka wamuone Mungu anashuka leo? Ehe, nataka uelewe, leo Mungu anakwenda kushuka, na historia itaandikwa leo ya kwamba Mungu ameshuka. Yaani leo unakwenda kumuona Mungu leo.
Baada ya muda mfupi tu Mungu anakwenda kushuka leo. Na ninakwambia hivi, Mungu akishuka huhitaji kuambiwa. Yaani Mungu akishuka hata weko mlevi, hata weko mtu amevuta bangi, bangi itachomoka. Nimeona watu anakuja kuombewa, anapepesuka hivi na pombe, dakika 5 pombe inaisha yote. Mungu akishuka ulevi utachomoka, kiu ya mabaya yataisha, na utaiona hiyo nguvu, sio maneno. Utaiona hiyo nguvu leo, sio kesho, leo. Sema amina. Sema amina. Sijui kizazi hiki kikoje Uramba. Sisi hatukutaka kuambiwa tu, tulitaka kuthibitisha. Sikiliza, ninapoanza imani nikawaangalia wainjilisti wetu watatu wa kwanza, wale walinitrain mimi wale. Nikamwangalia mzee Kulola, nikamwangalia mzee Emmanuel Lazaro, nikamwangalia na Christian Kiwia. Hawa ndio wainjilisti wakubwa wa kwanza. Nilipoangalia nikatamani. Nakumbuka mzee Lazaro alikuwa akisimama akisema yu hai leo. Yaani wenye viwete, wenye magongo na nini, akisema tu yu hai wananyanyuka. Yaani wananyanyuka, wananyanyuka, wananyanyuka. Nikasema hii kitu ndio naitaka hii. Siwezi kuacha kazi yangu nifanye manyanga. Hii kitu ndio naitaka hii. Halafu akaja na yule baba yangu kabisa, maana yeye tunatoka sehemu moja, mkoa mmoja, mzee Kulola. Alikuwa baba yangu wa karibu. Akisimama yeye alikuwa anatumia neno la Kisukuma, lakini watu walikuwa hawaelewi. Yo, ile ni Kisukuma ile. Ni Kisukuma kabisa. Neno la Kisukuma ile. Umesikia? Yaani akinyosha mkono hivi, yo, mkono moto unamopita, kama kuna viwete wanatembea, viziwi wanasikia. Mzee huyu anaelewa nao ushuhuda, maana katika mkutano wake mzee Ulambale ndio alikutana na Bwana. Anaanzia hapa kuja huku, vipepo vyenyewe vinajisalimisha vyenyewe. Yaani pepo wachafu si wagenda. Vipofu, vilema, viziwi. Sasa ndugu zangu, miujiza inayomdhihirisha Yesu kikweli ni hiyo ile miujiza ya uumbaji, miracles of creation. Hayo mnayopenda huko kwenye vituo vya maombezi ni ujinga, ujinga ni mazingaombwe. Waangalieni. Hebu wapi umesikia mfu amefufuliwa? Wapi mmeona kiwete anayekwenda hivi? Yaani miguu yote imepindana. Maana nimeona wengine wakimkuta mtu kilema kilema, mmoja anamshikilia huku, mmoja anashikilia huku, anasema tayari anaanza kutembea, pigeni picha haraka haraka. Huu ni uhuni. Wala mtu hashikiliwagwi. Nguvu ikishuka hutamwambia simama, maana hapendi kukaa chini, ameshasimama mwenyewe. Sasa kanisa tunataka hiyo, Mbeya tunataka hiyo. Na ninakumbuka 94 ndio tulihubiri pia pale Meta, tukiwa na marehemu Emmanuel Waya. Ulikuwa Waya kweli kweli, unakumbuka siku ile? Amen. Yule bibi kipofu kabisa Msafa akapona, akaanza kuimba Kisafa pale Meta. Unakumbuka mama Mkandawile? Asante mama. Akaanza kuimba Kisafa, nikamwambia Waya, toa tafsiri hapa. Nguvu zilikuwa nyingi sana. Tumerudi sijui sehemu gani, nakumbuka mzee mmoja wa siku nyingi akapewa mic, unakumbuka? Akaanza kusema mambo haya kwa mara ya mwisho nimeona mwaka 52.
Tukalia machozi kwamba mzee akakiri mambo kama hayo yaliishia mwaka 52. Sasa tunataka turudishe mambo hayo katika kanisa. Na ndugu zangu, viwango vya kanisa vikifika hapo, hivyo vitu vya mafuta sijui nini, ujinga ujinga wa furuto vitakufa vyenyewe. Mtu mmoja akasema hivi, alikuwepo rubani mmoja. Amen. Alikuwepo rubani mmoja, wakati ameruka hapo angani, akaja akagundua kuna panya kwenye ukuta wa nini? Wa ndege, na anakula, na ni hatari. Namna gani wamtoe? Maana ukitaka umtoe utatoboa, na ukitoboa ndege itaanguka. Ukimwacha ataendelea kula, atatoboa. Sasa afanyeje? Huyu rubani akagundua kwamba ukienda juu kuna hali ya hewa ambayo panya hawezi, lazima afe. Kwa hiyo alichofanya akaipandisha ndege sana mpaka katika umbali ambao ndege panya hawezi kuishi, akafa mwenyewe. Sasa hivi vyote unavyovisikia ni vipanya. Inatakiwa kanisa lipandishe viwango mpaka mahali ambapo vipanya vife vyenyewe. Lakini kwa kelele tu panya hafi. Na viwango vinapandishwaje? Kupanda kwa viwango ni roho kushuka. Viwango havipandishwi kwa kuimba na kurukaruka na kukata viuno. Hapana, ni kwa roho kushuka, ni kwa nguvu kushuka. Vitu viwili: kwanza, fundisho zito sahihi la kweli. Pili, nguvu za roho kushuka. Na nguvu za roho hazishuki watu wameatamia meza na matunda mengi. Mmemsikia mama hapa, siku 10 ta unakunywa kikombe kimoja, unaingia tena 90, na kila wiki unakula siku 3 na nusu, zingine hamna. Ndivyo vitu vinatokea. Semeni amina. Sasa tunawataka wakereketwa. Amen. Mbeya mupo? Muko tayari kupandisha ndege? Muko tayari ndege ipande ili vipanya vife, ili magonjwa yafe yenyewe, ili kansa zife zenyewe, ili ufukara uishe wenyewe? Basi kama mko tayari, Mungu awabariki. Amina, amina, amina. Sasa naomba nikupe mchanganuo ufuatao, halafu tukaingie kwenye maombi. Mchanganuo ufuatao kuhusu Roho Mtakatifu. Moja, nataka tuangalie kazi ya Roho Mtakatifu katika Agano la Kale. Hili ndilo jambo la kwanza, kazi za Roho katika Agano la Kale. Katika Agano la Kale, Roho Mtakatifu alifanya kazi kwa njia tatu kubwa. Moja, yeye ni muumbaji. Kwa hiyo alifanya kazi ya uumbaji, work of creation. Katika Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 2, Biblia inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilitulia juu ya vilindi vya maji, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Neno hili kutulia, Kiswahili kimeshindwa kulipata neno la Kiebrania linalomaanisha hapa. Kwa hiyo John Kraft aliyetafsiri Biblia ya Kiswahili ya kwanza mwaka 1840 alikosa neno, akasema kutulia. Neno la Kiebrania hapa ambalo linatafsiriwa Kiingereza linasema hovering, to hover. Hasa hasa Kiswahili kizuri hapa ni kuatamia Ili kutotolesha vifaranga, ndio linalotakiwa hapa, kuatamia ili kutotolesha. Umenisikia? Yaani kuatamia mpaka uhai utokee, ndio linalotakiwa hapa. Kwa hiyo Roho hakutulia anashangaa, hapana, aliatamia. Sasa aliatamia nini? Aliliatamia lile neno. Umenisikia? Mungu aliposema iweko miti na mimea kwa jinsi yake, Roho akaliatamia lile neno, ikatotolewa miti, vikatotolewa vitu kama neno lilivyosema. Nisikilize, na ndivyo Roho alivyo. Akishuka hapa atatotolesha mambo, kansa zitayeyuka, mateso yataisha. Yaani akishaatamia tu vitu vinatokea. Aliposema liweko anga na nyota na vitu vyote, Roho akaatamia lile neno, vikatokea vyote unavyoviona. Sema amina, sema amina. Nataka tuanzie hapo, na wewe unayenisikiliza redioni ubarikiwe, maana hapo ndipo penye siri. Sasa ndipo sasa uanze kunielewa kwamba hayo mnayoyaona yakifanyika, mara mafuta, mara nini, mara vitambaa, nisikilize. Kanisa likifa, likipoteza nguvu za Roho, mbadala wake huwa ni usanii, sanaa. Wanatengeneza sanaa. Tunasema hivi, ili mwanadamu akusikilize lazima uguse moja ya vitu viwili, ama uguse akili ama uguse moyo. Ukishindwa kugusa vyote, mwanadamu atasema hiki kitu cha ovyo, maana kiakili hakina maana, kiroho hakina maana, hawezi kukusikiliza. Vitu vingine kinaweza kikawa kiakili hakina maana, lakini kiroho kina maana. Umenisikia? Nikuulize kitu. Hivi kweli kiakili kuna maana gani ya meza ya Bwana? Watu wazima mnamegeana kapande kadogo ka mkate na tujuisi tu unamaliza. Linaleta sensi kwa akili? Yaani kuna vitu vingine kiakili havina maana, lakini kiroho kina maana. Na ndio maana mambo mengine mtu wa akili peke yake anaweza mambo ya Mungu akayaita upuuzi. Hivi kiakili ukinisikiliza hapa, ninaomba katika jina la Yesu, haya, ukimwi toka, TB toka, na magonjwa toka. Hivi magonjwa yanakusikia? Sasa unafukuza vitu ambavyo havikusikii. Hivi ukija kiakili vina maana hivi vitu? Si hao watu they are crazy. Akipita mtoto, look, these people are crazy. Can you speak to TB? Can you speak to tuberculosis? Unaweza ukaongea na TB. Ukimwi tena ongea tena, haya virusi vya ukimwi na waamuru toka. Hivi can viruses hear you? Hivi virusi vinaweza kukusikia? Ina maana kweli hii? Amekazana mzee kabisa, anaomba na baadaye tutakuja hapa. Haya, sasa hivi magonjwa kwa kiakili haina maana, kiroho ina maana. Na unajua ina maana kwa nini? Ina maana kwa sababu virusi, magonjwa, miti, matofali, kila kitu haviwezi kumsikia mwanadamu yoyote, lakini Mungu vinamsikia. Maana wakati havipo alitamka vikawepo. Kwa hiyo hata sasa vinamsikia. Alitamka vikawepo, vikatoka mahali ambapo havikuwepo vikawepo. From nothing to nature. Sasa usicheze. Kwa hiyo tunaposimama hapa hatusimami peke yetu. Kwa hiyo lile neno tunalolisema TB toka, tunalisema na nguvu za Roho, kwa sababu Roho yupo. TB inamsikia, kansa inasikia, maana yeye viumbe vyote ameviumba. Hizo cells zako, chembechembe za uhai zilizovurugika zikapoteza hali yake, halafu ikageuka ikawa kansa, yeye akisema lazima visikie. Lakini kwa mtu wa akili peke yake havina maana, havina maana.
Lakini sisi wa rohoni vina maana. Haleluya, sisi wa rohoni. Haleluya, we are spiritual people. Sisi wa rohoni vina maana. Amina. Amina. Hivi unaelewa nini kinatokea? Mtu anakuja mzima mzima hapa. Mzima kabisa, anatembea, amepiga mtanashati, amepiga na suti yake na gauni yake maridadi, si ndio? Halafu tunaanza watu wa rohoni. Ewe pepo. Ewe pepo. Yaani tunanyosha utafikiri yeye ndio pepo. Katika ulimwengu wa roho. Sasa mwingine akipita wanasema pepo yuko wapi? Where is it? Anajaribu kutafuta huyo pepo anayemsema yuko wapi? Halina maana wewe kwako, lakini watu wa rohoni tunaelewa. Na dakika 5 utashangaa mtu chini. Ni nini? Ndio hiyo tunaongea nayo sasa. Hata kama wewe huioni, sisi tunaiona, tunaongea nayo. Amina. Amina. Amen. Mnanielewa? Kama unaelewa punga mkono hivi. Safi sana. Nataka uelewe hii analysis. Amina. Kwa hiyo ndugu zangu, Roho Mtakatifu ni muumbaji. Na ndiyo maana hata jicho lako likiwa limetobolewa unaweza kuponywa, kwa sababu ana uwezo wa kuumba jicho. Umenisikia? Na hii ndiyo tofauti ya wana mazingaombwe na sisi wenye Mungu. Sisi hatukupi maji, sisi hatukupi chumvi, sisi tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu upokee uzima. Unapokea halisi. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Unanisikia vizuri? Unanielewa vizuri kabisa eh? Maana usipoteze hapo, ukielewa tu muujiza wako unatendeka. Yaani ukielewa tu leo hii hutoke haya mahema ukiwa kama ulivyo leo hii, Roho muumbaji anakwenda kuumba. Kule Dar es Salaam kuna kijana mmoja na mke wake wamepata mtoto wao wa kwanza, wana watoto karibu watatu sasa kama sikosei. Mtoto wao wa kwanza wanamuita Miracle. Sasa nikakaa naye nikamwambia, hayupo pale kanisani kwetu, yuko kanisa jingine la Pentecost. Nikamwambia, ehe, vipi mbona unamuita Miracle? Akasema, mchungaji, huyu ni Miracle kwa sababu tulipooana mke wangu alipata tatizo mayoma, fibroid, uvimbe tumboni. Sasa ukawa mkubwa ukaharibu kizazi, madaktari wakafanya operation wakashindwa kubakiza kizazi, wakakiondoa kizazi chote. Tukamwamini Mungu kuzaa, Mungu akaumba tumbo jingine, hivi ana watoto. Ninapoongea sasa ana watoto. Ana watoto tena. Yule bwana ni MC mzuri, huwa anaongoza vitu vingi, kijana safi, anaitwa Baba Miracle. Sasa huyu ndiye Mungu ninayotaka sasa tuarudi kwenye kanisa. Huyu ndiye Mungu jamani, si kweli? Huyu ndiyo Mungu tunamtaka, na leo tukubaliane. Sio swala la madhehebu jamani, madhehebu ni vyama vyama hivi vimeshageuka sasa kuwa kama vya siasa. Na marumbano rumbano tumechoka. Dhehebu lako weka pembeni, kwanza tumtake Yesu, kwanza tutake Mungu. Tukishapata nguvu, tukishampata Mungu atatuelekeza hata wapi twende. Amen. Amen. Yesu atakuelekeza tumwabuduje. Sema amina. Nguvu kwanza, Mungu kwanza. Nasema hivi, Mungu kwanza, Mungu kwanza, Mungu kwanza. Tena kwa madhehebu Mbeya inaongoza eh?
Ndio.
Kuna mkoa mwingine Tanzania wenye madhehebu kama Mbeya? Yaani mna utajiri wa madhehebu, yaani nadhani madhehebu yaliyopo hapa yanaweza kuzidi vioski. Sasa bwana, nasema hivi, madhehebu yanatosha. Tumeshaona madhehebu kila sampuli. Wengine ni kama nakawa namwangalia mtu mwingine anahubiri, sijui na aliwahi kupita hapa, sijui sielewi yuko wapi huyu ambaye anahubiri huku amebebwa mgongoni. Liko wapi hili jamaa? Mmewahi kuliona kwenye TV eh? Anahubiri huku amebebwa mgongoni. Mwingine anahubiri huku watu wawili wanapiga magoti, mguu mmoja anakanyaga juu ya mgongo na mwingine mgongo mwingine. Ndio anahubiri, jamaa wanasota, jamaa linahubiri. Sasa tutaendelea mpaka wapi kuzalisha vituko?
Jamani, nasema hivi, vituko vimetosha sasa hivi.